Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda leo tena niwakaribishe tena katika somo letu lingine ambalo somo hili nimekuandalia wewe ndugu yangu mtazamaji ambaye unaifuatilia vipindi vyangu mbalimbali ambavyo tunakuwa tunafundishana mambo mbalimbali yanayohusu kuhusiana na jinsi tutakavyoweza kuyatatua matatizo yetu kwa kutumia njia mbalimbali za kitiba. Na leo utakuwa somo hili litabezi katika masala mazima ya jinsi tutakavyoweza kuondosha matatizo yetu na mambo mengine yoyote yanayomhusu mwanadamu katika maisha yake. Hebu leo tuangalie katika somo letu hili. Karibu sana. Ndugu mtazamaji, katika mada yetu ya leo tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na namna tutakavyoweza nufaika na kuwatambua viumbe wanaitwa majini. Kama ilivyokuwa kawaida, baadhi ya watu wamekuwa wakihitaji kujua ni jinsi gani watakavyoweza kupata njia au kupata elimu ama kujifunza ni jinsi gani watakavyoweza kuwapata viumbe wanaitwa majini, haswa katika masala ya nyanja tofauti tofauti, ikiwemo mojawapo baadhi ya watu wakihitaji kwamba apate jini wa kumvutia pesa, jini wa kumletea wateja, jini wa kumkinga na majini tofauti wa kuwatumia katika makazi yake au shughuli mbalimbali. Basi tuingie katika somo letu linalohusiana na masala mazima ya viumbe wanaitwa majini, na tujifunze hapa ili tujue jinsi gani tutakavyoweza kufaidika nao na kuwapata viumbe hao katika shughuli zetu mbalimbali. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo ni katika sehemu yetu nyingine ya pili ambayo tutakuwa tunaendelea nayo kwa kuhusiana na jambo zima la tunalotakiwa kujua kuhusiana na masala mazima ya majini. Na bila kupoteza muda, basi leo tutakuwa tuna swali moja kuhusiana na jinsi tunavyoweza tukamuelewa jini kwa kupitia maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu na maneno ya mitume pamoja na maneno ya wanachuoni, kwa sababu tunapotaka kuelewa kuhusiana na mambo ya siri au tunataka kuelewa mambo yanayohusu ulimwengu wetu, hatuwezi tukaamini kauli za watu ambao watu hawa hawana uelewa wa kitu ambacho tumekikuta katika maisha haya. Lakini ili tuelewe zaidi, ninatupasa ni lazima tuamini kuhusiana kwamba na maneno ambayo Mwenyezi Mungu akituletea kwa kutumia mitume na manabii ili tuelewe kuhusiana na ulimwengu na yote yanayohusiana katika maisha yetu tunayoishi katika dunia yetu. Kwa hiyo nitakuwa leo tunaulizia kuhusiana na moja ya swali ambalo limekuwa likiulizwa na baadhi ya watu kuhusiana kwamba jini ni nani, na wanahitaji kumjua kiumbe huyu anayeitwa jini ni kiumbe ambaye yuko vipi, ama jini huyu anatambulika vipi na tunawezaje tukamtambua jini huyu. Na ili kutambua yote haya, kuna awali za mwanzo ambazo tunatakiwa tuzitambue. Kwanza tumjue kwanza huyu jini ameumbika vipi, na ndipo tutakapomjua jini huyu ni nani. Kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa Amr ibn Asi, huyu ni sahaba mkubwa sana, anasema khalaqa Allahu ta'ala bani Jan kabla Adam bi alfi sana. Huyu Amr ibn Asi anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba baba au amewaumba majini au amemuumba jini kabla ya mwanadamu kwa mamiaka ya elfu yaliyopita nyuma. Kwa maana yake kwamba mwanadamu alikuja baada ya jini kuwa tayari kishaumbwa. Kwa hiyo tunatakiwa tuelewe kuhusiana kwamba kumbe jini ni kiumbe ambacho kimeumbwa na Mwenyezi Mungu kama ulivyoumbwa wewe mwanadamu. Kwa hiyo zile dhana za kuhusiana kwamba jini ni aina ya kiumbe ambaye ni sheitani kama watu wanavyojua ni jini aliyelaaniwa, kama ni kiumbe ambaye hafai katika kuwa katika jamii. Lakini unatakiwa kwanza, jambo la kwanza utambue kuhusiana kwamba jini ni viumbe ambao walioumbwa na Mwenyezi Mungu kabla yako wewe, na wakaishi katika maisha yao kabla ya wewe kuishi katika ulimwengu huu. Kwa kauli ya Amr ibn As kama alivyosema, khalaqa Allahu ta'ala banil jan kabla Adam bi alfi sana, kwa maelfu ya miaka, sio mwaka, maelfu ya miaka Mungu amemuumba jini tangu na tangu, jini huyo yupo. Kwa hiyo wewe unakuja duniani unamkuta kuna kiumbe mwingine anayeitwa jini. Na hizi stori za kuhusiana kwamba jini amelaaniwa, jini alishushwa amepata laana, hizi ni stori za maneno ya watu. Na kama nilivyokuambia hapa mwanzo kwamba ili upate ukweli na kuelimika, kujiondoa katika ujinga, inakupasa ndugu zangu watazamaji, tuwe ni wenye kusoma vitabu sana.
Tusiwe wazembe wa kusikiliza, kwa sababu maneno ya kuongea kwa mtu, kuna mwingine anaweza akatunga maneno yake tu binafsi na akayaleta kijiweni, au mtu akazungumzia sehemu yoyote pasina kuwa na ushahidi wa hayo maneno ambayo yeye anakuwa anayazungumzia. Kwa hiyo cha muhimu kwako ili hamu ni unatakiwa uhakikishe kwamba unasoma sana ili utambue kuhusiana na aina ya hao majini. Na kauli nyingine ilitoka kwa Ibn Abbasi, ambaye kauli hii ni kauli tata ambayo tutakuja tuiangalie katika sehemu yetu nyingine kuhusiana kwamba Ibn Abbasi amesema nini kuhusiana na hawa viumbe wanaoitwa majini, kwa sababu kila watu wamekuwa wakizungumzia katika namna zao, lakini cha msingi zaidi inatakiwa tuelewe kwamba jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia na kuwaumba viumbe hawa kwa mamiaka ya elfu. Viumbe hawa walikuwa wapo duniani na wakiendesha maisha yao kabla ya mwanadamu au kabla ya kuumbwa nabii baba yetu Nabii Adamu alayhi salatu wassalamu. Kwa hiyo unatakiwa uelewe kwanza kwamba uweke ndani ya akili yako jini ni kiumbe aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu kama ulivyoumbwa wewe mwanadamu. Hilo unatakiwa ulitambue na uliweke ndani ya akili yako, kwa sababu kuna kila za baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba shetani hakuumbwa na Mwenyezi Mungu, ni kiumbe ambacho kilicholaaniwa. Na kauli hii ni kauli ambayo ukiipeleka vibaya itakupeleka utakuwa umekufuru ama utakuwa umeharibu imani yako ya kutokuamini kwamba kila kilicho ndani ya unachokiona wewe Mwenyezi Mungu kakiumba, na kile unachokifikiri wewe ndani ya akili yako kukifanya au kipo, basi uamini kwamba muumba wa hicho kitu yupo katika maisha yako yote. Cha kufanya ili tuje tujue kauli ya Ibn Abbas ambayo yeye naye kazungumza nini kuhusiana na viumbe, sio kiumbe kimoja kwamba ni majini wameumbwa kabla yetu, lakini kuna viumbe vingi vimeumbwa na Mwenyezi Mungu kabla ya mwanadamu. Tutakuja tuangalie katika kauli ya Ibn Abbas kuhusiana na viumbe wengine ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba kabla ya majini na wanadamu, na viumbe hivyo vipo na vinaendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Cha kufanya kwako wewe usikose kusubscribe hapo chini na pia usikose kulike, na kama utakuwa kuna swali lako lolote ambalo unahitaji kujua katika somo langu hili, basi unaweza ukakomenti hapo chini. Nikushukuru sana na niseme kwako thank you. Ndugu mtazamaji, tumejifunza leo kuhusiana na namna ambavyo tunavyoweza tukaelimika kuhusiana na masala mazima ya jinsi tutakavyoweza kuwatumia viumbe wanaoitwa majini katika shughuli zetu mbalimbali, na unatakiwa wewe kuamini kuhusiana na masala haya yote ambayo tunayojifunza kuhusiana na masala mazima ya majini. Na majini ni viumbe ambao tunaweza tukanufaika nao katika shughuli zetu mbalimbali, wakatuvutia pesa, wakatuvutia majumba na kutupia vitu aina mbalimbali ambavyo tunavyokuwa tunavyovihitaji. Na baadhi ya wazee wetu wa zamani waliweza kuwatumia viumbe hao, na baadhi ya watu wapo wanaweza kuwatumia viumbe hao katika shughuli zao mbalimbali. Cha kufanya wewe ni uendelee kufuatilia sehemu yetu nyingine ambayo itakayokuwa inaendeleza kuhusiana na masuala mazima ya kuhusiana na masuala mazima ya majini. Basi nikushukuru sana kwa wewe kuwa ni mmoja ambao unaifuatilia mada yangu hii, na pia nikusii nitakuwa nakuletea masomo mbalimbali yanayohusiana na masuala mazima jinsi tutakavyoweza kunufaika na viumbe wanaitwa majini. Na niseme kwako thank you. Thank you. Ni katika mafunzo zaidi na zaidi ili uyajue katika ukurasa wetu wa bloga ambayo tunakuwa tunasomeka pale kwa jina la drjalaleni.spot.com, ambapo ukiandika kwenye browser yako basi utakuwa umeingia katika ukurasa wetu wa bloga, na pale ndipo utakaposoma masala mazima yote kwa umakini na undani zaidi. Ukihitaji kujua mambo yoyote yanayohusiana na tiba, masala ya majini, utabiri wa nyota, yote yanapatikana katika ukurasa wetu wa blog ambao jina ndio hilo nililokutajia linaloitwa drjalaleni.spot.com. Andika jina hilo kwenye browser yako na kisha baada ya hapo ingia kwenye sub menu, angalia kitu unachotaka kukijua katika masala mazima yote ya kazi zetu tunazokuwa tunazifanya. Nikushukuru sana na nikutakie kuenjoy masomo yetu vyema katika maisha yako, na ujifunze jinsi gani utakavyoweza kuyabadilisha maisha yako kwa kupitia moja ya ukurasa wetu huu. Nikushukuru sana na niseme kwako thank you. Ndugu mtazamaji, nipende nikushukuru sana kwa kuwa wewe ni mmoja ambaye umetazama moja ya kipindi changu hiki kizuri ambacho tumekuwa tukijifunza kuhusiana na mada hii tuliyoizungumzia hapa leo.
Ili kuendelea kupata mada zake mbalimbali ambazo zinahusiana na mada kama ya leo tuliyozungumzia, basi nakusihi sana usikose kusubscribe katika chaneli yetu hii pendwa, na pia vile vile usikose kulike katika ukurasa wetu huu wa YouTube, na pia vile vile usikose kuuliza maswali yako yoyote kuhusiana na masala ambayo tumeyazungumzia hapa leo katika somo hili ambalo tumejifunza kuhusiana na mada ambayo tumetoka kuizungumza hapa si punde. Kwa hiyo pia vile vile usikose kucomment katika swala ambalo unataka kulijua kuhusiana na mambo tuliyozungumzia katika somo letu hili. Nikushukuru sana na tuendelee kuangalia katika vipindi vyetu vijavyo. Thank you.